Hena kiria tarehe gacuma gaka. Wewe uthie na mbere na kurekodi. Muthere. Watoto hata nyinyi mubarikiwe na Jehova. Hata wewe mtu wa kamera ubarikiwe. Hata wewe ubarikiwe. Ubarikiwe nyinyi mmejificha hapa. Mbarikiwe zaidi. Hata wewe ubarikiwe. Hata wewe. Hata nyinyi. Hata wewe ubarikiwe. Kwanza huyo anajificha hapo. Na huko mbali wewe. Hata wewe. Sasa oh, wewe bado. Sasa visirani vimefanya nini? Meenda. Ino nasema yao apewe akule nyama. Mwathani ũigue igongona rĩrĩ rĩa ndirahũgĩ ici rĩa andũ aya ndarutĩra igongona rĩrĩ. Mwathani ũmaiguĩre tha. Mwathani ũmarathime. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa Ngai. Mkisikia nyama inanuka mseme turudie hii madhabahu. Nyama inanuka. Kama inanuka, hebu nuseni vizuri tu. Kama inanuka, mseme turudie hii tukule. Kwa sababu haifai, hamfai kusikia harufu ya nyama hii ya kuchomwa, kwa sababu anayefaa kusikia ni Mungu peke yake. Sasa hatuwezi sikia sisi na Mungu asikie. Hapo kuna corruption. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mkae hapo mujiangalilie. Ena dakika cigana hau? Nĩ nginya dakika 10? Dakika 3. Ah, koguo na hatirĩ ũndũ twĩkĩte.
Ujinga.
Umeona hata sisi ni hatari. Tumejitengenezea yetu. Hizi makaa uguo nĩ ikũhĩa na ihenya ũguo? Kana tũcokacokie makara na hau thĩinĩ? Tũthondeka ũguo ũrathondeka. Basi mtazamaji wangu mahali unaponipata, naitwa Prophet Peter Kimani wa Njoki, na tuko kwenye ibada ya kuteketeza. Wewe una mashida mingi hapo, magonjwa nini, kwa sababu hujateketezea Mungu dhabihu ya kuteketezwa na moto. Wewe unaambianga uvunje madhabahu, unaenda kwa pasta yako na kibahasha nampea, anaenda kukula na bibi yake. Sasa wewe hakuna Mungu huwezi ona. Ya Mungu ipewe Mungu, ya Kaisari ipewe Kaisari. Sasa hii ni ya Mungu direct, ya kuteketezwa na moto. Hizi ni jiwa. Hizi ni jiwa 8. Kwa hivyo nimefanyia watu 8 madhabahu. Tumejenga madhabahu na tumevunja madhabahu kupitia jiwa kwa njia ya moto ya kuteketeza. Halo?
Kwa nini mnajishika hivi? Kama ihoru. Kwa nini mnazihurumia? Hii ni chakula ya Mungu. Wacha Mungu afurahie hata yeye. Sasa wale hamjaendesha gari, mtaendesha gari. Wale hamjajenga manyumba, mtajenga manyumba. Wale mna magonjwa, kwisha. Ya, laana ya familia ya ukoo imekatika leo kupitia sadaka hii yako. Sasa mbingu tu ni kufurahia. Haleluya. Yes, sasa mpate pesa, pesa iwakubali. Maisha mazuri wakubali, miaka mingi wakubali, familia wakubali, watoto wenyu wazaane na wasizae mikora na malaya. Wasome, wafike university na wapate kazi kwa sababu ya madhabahu hii. Hii madhabahu inene baraka kwenyu na inene laana kwa watesi wenyu. Yes. Kama kuna kaguka na kashosho kalisema hautaendesha gari, sasa laana yake imefika mwisho le, utaendesha gari. Hata si gari, magari. Na ujue gari si gari. Gari si gari. Kuna gari na kuna gari. Kuna gari na kuna gari. Bwana asifiwe. Amen. So ndio hiyo. Wewe twende, twende. Twende. Mungu amefurahia. Amen. Ya, hii sadaka umeteketezea Mungu itakufungulia milango. Na hii ndio unasikianga mapasta wengine wakisema vuja madhabahu. Hii ndio unasikianga mapasta wengine wakisema vuja madhabahu. Sasa wewe unawapelekea 20,000 wanakula ati wamevuja madhabahu. Hawajavunja, mashida zinabaki pale pale. Sasa hii ya kuteketezwa ndio Mungu anapenda, iteketezwe na moto, na sasa hii ndio inavuja madhabahu za kwenyu. Kama kwenyu kulikuwa na laana fulani, sasa wewe na watoto wako hamtapitia laana hiyo. Hao wengine ndio watapitia mpaka wakati nao watavunja madhabahu ya. Sasa hii umevunja ni yako na bwana yako na bibi yako na watoto yako na generation yako kurudi nyuma yote. Zile vitu zimekuwa zikiwakula kwenyu miaka na miaka. Sasa kwako mumeondokeana nazo, zikule hao wengine, lakini si wewe. Sasa ujue ile madhabahu inaweza wasumbua ni ile nyinyi mtajitengenezea zingine. Mkitengeneza mbaya itakula generation yenyu na huko. Lakini hii na iwe ikifanywa mara kwa mara, mara mingi mara mingi, kwa sababu ya next level, kwa sababu ya kumpenda Mungu, na ndio urafiki wa Mungu uwe pamoja nanyi. Sasa hapa hii tu mnaona tu mmefanya hii. Hii ni magari inawaletea. Hii inawaletea manyumba. Hii inawaletea mamilioni na mabilioni za pesa. Amen. Unaweza puuza uone tu ni jiwa tu nimetoa. Lakini umetoa hii kwa sababu nguvu yako ilikuwa imefika wapi? Ilikuwa imefika hapa. Hata mimi nilianza na kutoa jiwa. Bwana asifiwe. Na Mungu akanipeleka kiwango kingine. Hata wewe vile umeanza, utajipata next year ni wewe unamtolea Mungu kondoo. Haleluya. Kwa sababu utakuwa na mapesa mingi, kwa sababu kuna madhabahu za ukoo za nila zinavunjika saa hii. Yeah. Wewe utakuwa tajiri. Zile vikwazo, barriers zenye zilikuwa zimekufungia, zimefungia babu yako, baba yako, nyanya yako, mama yako, na wewe zilikuwa zimekufungia. Sasa wewe umeondokea hizo. Sasa wewe ni kushaini kushaini. Yani. Na msemi imeni mzuri. Yes, ndio hiyo. Kwa hivyo, na wewe mtazamaji wangu, Bwana akubariki. Imefika dakika ngapi hapo ndio tukate? 9. Wacha ifike 10 tukate. Basi na wewe mtazamaji wetu, mimi naitwa Major Original Senior Professor Mwafrika hapa Kenya, Nairobi. Nina ndevu za profeti, na mimi ni king of the king. Hallelujah. Bottom up. Yes, spiritually. Hii ni bottom up spiritually. Yes. Walio chini waende juu. Sawa? Yeah. Hata mimi niko chini niende juu. Oh, mimi nilikuwa chini nimeenda juu. Sasa niko juu niende juu zaidi. Niende juu zaidi. Amen. Kwaherini. Tupatane pale TikTok na YouTube. Thank you. Na Facebook. Ni ũguo.